Na mtazamaji wa Ayo TV na Millardayo.com, hii ni moja kwa moja kutokea katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya pili ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini siku ya leo ya pili imekuwa tofauti na siku ya kwanza, kwani leo idadi ya watu imekuwa kubwa sana ambao wanataka kuingia ndani ya uwanja kwa ajili ya kutoa heshima yao ya mwisho. Tutazungumza na baadhi ya wananchi na wakazi ambao wamefika katika maeneo haya kwa ajili ya kutaka kuaga mwili wa hayati Dr. John Joseph Magufuli. Mama, pole kwa msiba.
Asante sana.
Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mi naitwa Esther Abeli Mhando, ni mkazi wa Mtoni Kijichi.
Ulifika hapa katika uwanja wa Uhuru saa ngapi?
Tangu saa 2.
Na umefanikiwa kuingia?
Bado kabisa.
Pengine jana ulikuja jana?
Jana sijaja.
Na ulichokishuhudia ni nini hasa ambacho kimekukwamisha usiingie ndani?
Naona watu kule ndani ni wengi mno na hapa nje ni watu ni wengi mno. Sasa sijafahamu utaratibu ukoje kwa sababu mpaka sasa hivi hata wale watu wa ndani hawajamaliza kuaga, hawajatoka. Na tumeambia tusubiri mpaka watu wa ndani waishe ndo tuingie.
Sawa, kwa hiyo utasubiri.
Inabidi nisubiri.
Pengine kwa upande wako hayati Dr. Magufuli yapo mengi ambayo ameyafanya yanaendelea kukumbukwa. Kwako wewe kuna kipi ambacho unaamini hiki alikugusa kiasi kwamba ukisikia ama taarifa uliyopata kwamba amefariki ikakushtua?
Mimi kwa kweli nina mambo mengi sana ya kumkumbuka rais wangu Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza ni kila ninapopita tu barabarani nalia kwa sababu ninaona miundombinu ile barabara. Kwa mfano nilikuwa natokea Mbezi, ile barabara sasa hivi ni barabara njia 8 zile, halafu pale Ubungo. Kila nilipokuwa napita nalia tu machozi. Kwa hiyo tutamkumbuka sana na nilikuwa na miradi mingine bado haijakamilika. Kwa hiyo kwa kweli mimi nina uchungu mkubwa sana na ninasikia huzuni kwa sababu ya yale ambayo aliyafanya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ameamua iwe hivyo na tutamkumbuka sana. Kwa kweli kila tunapoona yale aliyoyafanya tunamkumbuka. Sio rahisi kabisa kuondoka katika mioyo yetu na katika macho yetu.
Amen. Sawa. Naam, bado tupo katika viwanja vya Uhuru na tunazungumza na Watanzania ambao wamefika katika maeneo haya, na pengine si Watanzania tu, hata raia wa kigeni wapo waliofika katika viwanja vya Uhuru kwa ajili ya kutoa heshima yako ya mwisho. Kaka, habari?
Ah, safi safi. Yes.
Pole kwa msiba.
Asante sana ise.
Naam, tuanze na majina yako, unaitwa nani lakini ni mkazi wa wapi?
Bwana, mimi naitwa Linus John Safari. Mimi ni dereva wa lori tu, ila naishi maeneo ya Kimanga.
Na ulifika katika viwanja vya Uhuru saa ngapi?
Nimefika toka mida kama ya saa 3 hivi. Lakini changamoto ni kwamba tumeshindwa kupata nafasi ya kuingia kuaga mwili wa mheshimiwa.
Labda ungetamani siku ziongezeke ama muda uongezeke mpaka,
Aisee, kwa kweli kwa jinsi hali ninavyoiona hapa, yani naona kwa leo watu yani natamani mimi labda muda uongezeke kwa kweli, kwa sababu naona kwa leo haitawezekana kabisa kwa umati wa watu uliopo hapa nje. Naona.
na hii inadhihirisha nini pengine?
Aisee, mimi nadhani inadhihirisha kwamba mheshimiwa alikuwa anapendwa na watu wengi. Ndio.
Shukran sana.
Haya, asante sana sana.
Mtazamaji wa Ayo TV na Millardayo.com, kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni baadhi tu ya Watanzania ambao wapo kwenye mstari huu tangu saa 2 asubuhi wakitafuta nafasi ya kuingia ndani kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati Dr. Pombe Joseph Magufuli. Tutazungumza nao mmoja baada ya mwingine. Kama unavyoona wapo kwenye foleni ya kuingia ndani, lakini wanakumbana na changamoto ya kwamba ndani watu wengi, nje pia watu wengi, na wote wanatamani kupata nafasi ya kutaka kutoa heshima zao. Mama mzima, pole na msiba.
Mzima. Asante, pole na wewe.
Unaitwa mama nani na mkazi wa wapi?
Mi naitwa Mariana Godfrey Masawe, nimetokea Mbezi Luis
Umefika hapa saa ngapi?
saa 5:30.
Saa 5:30.
Ndio.
Lakini mbona kama uko pembeni ya mstari vipi?
Nimechoka.
Umechoka kwa maana umeshaaga, umechoka ama bado?
Bado sijaaga, ndio foleni kubwa mno.
Kwa hapa unatafuta nafasi.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Naam. Watu ni wengi na tutazungumza na wale ambao tutabahatika kuongea nao. Kama unavyoshuhudia nao wafanyabiashara wanatumia hiyo fursa ya kusambaza huduma mbalimbali.
Tutazungumza na wengi akiwemo kaka hapa. Pole na msiba.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel
Mkazi wa wapi?
na naishi Kariakoo.
Umefika hapa mida gani?
Nimefika toka asubuhi saa 12 lakini sijafanikiwa. Foleni ni watu wengi sana. Tunatamani kuaga mwili wa rais wetu mpendwa sana, tulikuwa tunampenda na ametufanyia mambo mengi sana. Tumeendelea, tumeona Tanzania imebadilika kwa kasi sana. Utafikiria ameongoza zaidi ya miaka 50. Lakini natuma sana basi, lakini hatuna jinsi, Mungu amempenda zaidi. Asante.
Kipi ambacho nakumbuka kutoka kwake?
Mimi nakumbuka kauli yake kwamba hapa kazi tu, na hiyo imetuhimiza sana vijana. Tulikuwa tunabweteka sana, tulikuwa wengine ni vibaka, lakini wengi sasa hivi tumejiajiri kama vijana, tunafanya kazi na ametusaidia sana. Asante.
Hakika ni simanzi na majonzi kwa Tanzania, wa Afrika na dunia kwa ujumla. Lakini majonzi haya pia yanatokana na mahaba dhidi ya hayati Dr. Magufuli. Kuna mama ameketi chini kwa ajili ya kutaka kupata nafasi ya kuingia ndani. Ngoja tuzungumze naye kwa nini ameamua kukaa na chini kabisa. Pole kwa msiba.
Asante.
Unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Kwa jina naitwa Asia Selemani, mkazi wa Kibaha.
Umefika saa ngapi mama?
Nimefika mida sio mirefu.
Kwa nini umeamua sasa kukaa kabisa katika mstari na si pembeni?
Ili mradi nipate tu nafasi ya kwenda kumuaga Magufuli.
Pole sana. Kuna kipi ambacho unaweza kukumbuka kutoka kwake?
Ametufanyia mengi sana, wafanya biashara ndogo ndogo, tukawa tukifukuzwa sana na migambo, lakini ametuachia fursa tufanye biashara.
Kwa hiyo ungetamani leo hii muda uongezeke ama siku iongezeke?
Yaani nilitamani hata siku iongezeke.
Pole sana.
Asante.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Nasma Saidi.
Umeshika na kiuno kabisa. Pole sana.
Asante.
Ulifika saa ngapi hapa?
Nimefika hapa kama mida saa 3.
Mpaka saizi bado hujaingia.
Yeah.
Kipi sasa ambacho ulitamani kifanyike ili pengine upate nafasi kwa haraka zaidi
Yaani hapa tunachotamani zaidi tuliomba hadi atufungulie mageti kidogo ili tupate kuingia tuweze kwenda kumuaga mwili wa baba yetu.
ama siku ziongezeke?
Ingewezekana hata hivyo siku ziongezeke pia, kwa sababu watu ni wengi sana na tujui yani mpaka dakika hii kama tutaaga la au vipi. Mpaka saizi tuko hapa.
Pole sana.
Asante sana.
Naam, ni baadhi ya maoni ya Watanzania ambao wanatamani muda ama siku ziongezeke kwa ajili ya kuweza kupata fursa ya kuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wengi wamefika na wengi bado wapo nje, wengi pia wapo ndani, wote hawa wanatafuta nafasi kutoa heshima zao za mwisho. Kuna kaka pia hapa tutaongea naye. Bana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Naitwa Muya Hamza, mkazi wa Buguruni, mkoa wa Morogoro nimetoka.
Pole sana kwa msiba kwako, lakini kwetu sisi pia Watanzania kwa ujumla.
Asante sana.
Umefika saa ngapi hapa?
Hapa nimefika tangia saa 4.
Ushapata bahati ama fursa ya kuaga mwili?
Hapana bado. Yaani issue kuingia ndani ni mtihani sana.
Na mbinu zote umetumia kuomba ni?
Nishaomba kidogo watu kuna askari wamenisogeza sogeza mpaka huku wameniambia hapa najaribu kuomba na hapa kama nitaweza kuingia, ila kule ndo nimeshindwa kabisa.
Kwa hiyo pengine bado unaendelea kuvuta subira ili uweze kutoa heshima.
Bado hata kama ikiwa mpaka saa 1 usiku bado nipo hapa mpaka nimwage marehemu.
Pole sana. Moja kati ya vitu ambavyo hayati Dr. Magufuli alivifanya pia kwa watu wenye ulemavu, aliweza kuwasaidia kwa hali ya juu. Tulishuhudia kuna wakati hadi anatoa pesa akipita barabarani. Kwako wewe kuna kipi cha kukumbuka kutoka kwake?
Kwanza mimi nashukuru sana kwa mheshimiwa kwa sababu ametusaidia vitu vingi sana. Ukiangalia kama alitutengenezea connection kwamba ambayo sisi tunaweza tukapata mkopo wa bajaji popote pale na tukafanya maisha yetu na tukaendelea. Wakati tulikuwa hatuna hata ajira na tulikuwa tunanyanyasika, ila kwenye wakati wake alitupa fursa nyingi sana za kujenga maisha mengine pia.
Pole sana.
Asante sana.
Naam, tunaendelea kupata maoni na kuzungumza na Watanzania wenzetu ambao wamefika katika viwanja vya Uhuru kwa ajili ya kupata nafasi ya kumwaga hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pembeni yangu kuna mama mwenye ulemavu amesimama kwenye bajaji na nilimuona kitambo hapa amefika. Labda tumuulize yeye ameshapata nafasi ya kuaga ama bado. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, za saizi?